Wakristo wa siku za leo, mtu anaitwa Kristo lakini ni mlevi, anaitwa Mkristo lakini ana kimada, anaitwa Mkristo lakini amezaa nje, ana kahaba nje, anaitwa Mkristo lakini anakunywa pombe. Hata kama wachungaji tunazibariki, mjue hiyo ni dhambi, hata kama mtajaribu kuipaka rangi, maana Biblia inasema ole wake mtu yule ampae jirani yake kileo. Sio tu kunywa, yani ukimpa tu namna hii unaambiwa ole. Na wale ambao wameokoka ndiyo tutakaoenda kumlaki Bwana, na kisha tutaenda mbinguni paradiso tukishangilia, tutaimba wimbo wa harusi, wimbo wa Musa na mwanakondoo. Itakuwa ni tafrija iliyo kubwa mno. Umejaribu kwenda kwenye harusi kadha wa kadha, lakini hakuna mfano, maana tutakuwepo pale na yule aliyeokoka atakuwepo. Wewe ambaye hujaokoka hutakuwepo, maana utakuwa umebaki umeachwa. Na ghafla baada ya kuachwa dhiki inaanza, maana watu mtakimbia huku na huku, hutakumbuka tena ya kwamba una fedha zako benki. Maana ukienda benki utakuta mabenki yako wazi, utachukua yale ni makaratasi tu, haitakusaidia. Wakati huo hayatakuwa na thamani tena, yatakuwa hayatumiki, ni sana toilet paper, na watu wataanza kukimbia huku na kule. Na nilikugusia jana kwa habari ya vita vya Ukraine na Russia, Urusi na Ukraine. Nikasema hivi vita vinajaribu kuleta hali halisi ya ulimwengu kuugawa katika makundi manne, na vilipoingia tu gharama zikaanza kupanda za maisha. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa COVID. Iliingia corona hapa ikatingisha dunia. Usijue ile ni wanadamu wakiongozwa na roho ya mpinga Kristo kutengeneza. Walimtengeneza yule mdudu maabara, lakini kabla ya wakati wake yule mdudu akawa amepenya, akawa ametoka. Kwa hiyo akaanza kuitisha dunia. Dunia wote tulinyooka mstari mmoja namna hii, hofu ziliwajaa. Lakini ninakuambia hicho ni cha mtoto. Hali itakayokuja itakufanya ushike adabu, maana siku hiyo utakiona cha mtema kuni. Na kama unafuatilia, ndio maana kuna vitu vinatisha, lakini ile iliachiliwa ili iharibu uchumi wa dunia, ili baadhi ya watu waweze kujitengenezea faida kubwa. Na kumbuka, kila wakati dunia inapopita katika muda fulani, ni lazima ipite kwenye matukio makubwa. Kwa mfano, baada ya kumalizika vita ya kwanza ya dunia, kulizaliwa kitu kinachoitwa UNO wakati huo, United Nations Organization. Baadaye O ile ikaondolewa, sasa hivi tunaita UN, yani United Nations. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia kukazaliwa nchi au taifa la Israeli. Maana kumbuka, kwa wakati huo walikuwa wameshaondoka, wametawanyika kote duniani, na pale wakawa wamerudi wa Palestina. Na Wapalestina kumbuka kwamba walikuwepo pale, ila Ibrahimu alikuwepo pale. Halafu walivyoondoka miaka mingi baadaye wakawa wamerudi wa Palestina. Lakini baadaye walipokuja wana wa Israeli waliambiwa wakienda katika nchi ile waangamize. Watakapokutana na Mgirigashi, Muhivi, Myebusi waangamize. Wao wakafanya makosa wakamwacha. Na ndiyo anayewatesa leo. Sasa wakaangalia kuna kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Wakawa wamekaa, Mwingereza akasema tuwapeleke Uganda, maana nchi ile ni nchi nzuri, mvua zinanyesha vizuri, mazao yanastawi vizuri. Israeli pale ni jangwa. Walipoulizwa wenyewe wakasema hapana, tutarudi kwenye nchi yetu, maana ile ni nchi ya ahadi. Baada ya hapo dunia haikuingia tena kwenye vita yoyote. Kwa hiyo tukawa tunapita tu, tunaenda huku tunaenda huku, lakini kwa dalili tulizo nazo tunazoziona kwa hali ilivyo, tunajua vita kuu ya mwisho iko mlangoni. Na ndiyo maana nilikwambia Urusi na Ukraine wanapopigana ni kwamba kwanza wamejitambulisha mataifa yenye nguvu. Maana nilikwambia upande huu kuna Mwingereza, kuna Mjerumani, kuna Marekani, Kuna Mfaransa, nchi zote za EU wako upande huu huku. Mjerumani alikuwa anabishabisha, lakini juzi ameanza kupeleka silaha na yeye kuisaidia Ukraine. Maana Ukraine ni mwenzao huku. Ni lazima dunia kuwe na mstari pale, ijulikane nchi za magharibi ni huku na mashariki ni kule. Kule kuna Urusi. Lakini pia kumbuka, ndio maana Mchina na yeye anajaribu kujisogeza pale. Akapiga beto akasema hiki hakifanyiki, tunamwekea vikwazo, akasema msiweke tena. Lakini kule mashariki pia kuna kainchi kanaitwa Korea Kaskazini. Yule kijana yule kina jeshi la askari milioni 1, na duniani askari wenye nidhamu kuliko wote yenyewe ndio inashika namba 1, inafuatiwa na Rwanda. Fuata kwenye data zako. Yeye ana askari 100 na yeye atajiunga na majeshi ya mashariki. Kwa hiyo tutakuwa tumepata tayari wafalme wa magharibi na wafalme wa mashariki. Tutakuwa tumebakiza nchi mfalme wa kaskazini, ambao hizo ni nchi za Arabuni huko, nchi za Kiarabu, za falme za Kiarabu, wenye utajiri mwingi wa mafuta. Ndio maana jitihada zinafanyika, hizi nchi za magharibi wanajaribu kufanya kila wanaloweza kuhakikisha kwamba mafuta yanakosa dili duniani. Ndio maana sasa hivi utakuta kuna magari yanayotumia sola, yanayotumia nguvu za jua, magari yanayotumia betri, ili tu kuhakikisha wale wanapungua nguvu. Na kisha kuna mfalme wa kusini, huyo ni pamoja na sisi huku Kush. Ukisikia Kush kwenye Biblia maana yake ni Afrika, Kushite. Na nao wanajiandaa, na ndio maana unakuta katika Afrika unaweza kusivitambue vitu hivi. Unakuta kuna kitu kinachoitwa AU, yaani Umoja wa Afrika, lakini pia umegawanyika katika vikundi vidogo vidogo. Kwa mfano huku utakuta kuna kitu kinachoitwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukija huku kuna SADC. Ukienda kule magharibi utakuta kuna kitu kinachoitwa ECOWAS. Alafu ukienda kule juu kidogo, wao wanajiona ni weupe weupe kidogo, sio weupe zisachi Waarabu, nao wanatengeneza umoja wao, lakini mwisho wanamezwa wote na AU. Hiyo yote ni kujiandaa kwa ajili ya vita kuu. Baada ya kuchukuliwa kanisa kunyakuliwa, hali itakuwa mbaya, maana kutakuwa na dhiki. Dunia nzima watatangaza wale watu waliookoka hawaonekani, wamepotea, na mtu mahali popote atakayetoa habari za kupatikana kwao atapewa zawadi kubwa. Hawataonekana, maana watakuwa wako na Baba, watakuwa wameshaachana na shida za dunia hii, watakuwa wako pale mbele za uso wa mwana kondoo, tukila na kunywa, lakini si kunywa ulevi kama unavyokunywa wewe. Hiyo ni kupe pole. Ndio maana unalala hata kilabuni, hata unapopita mitaani harufu yako ni mbaya. Paka kuna vitoto fulani siku moja, maana ukija unakuja umelewa baba, vitoto vinaijua ile harufu. Wamama poleni, lakini ni mashujaa, maana mnaweza mkavumilia lilevi hilo mkaishi nalo nyumba moja, mnalala kitanda kimoja na harufu mbaya, lakini Mungu amewapa kuvumilia. Vitoto vile siku moja vilikuwa vinacheza, vikakaribia kilabuni, kingine kikasema unasikia harufu? Kasa yeye nasikia, asema harufu kama ya baba, maana wanajua baba yao ni mlevi kama ulivyo wewe. Mwingine anasema kwani mimi ninakunywa chimpungu? Hata kama hunywi chimpungu unakunywa papata. Kama hunywi papata unakunywa wanzuki. Kama sio wanzuki unakunywa lubisi. Kama sio lubisi unakunywa ulaka. Hayo yote ni mapombe. Kuna pombe nyingine inaitwa pingu. Yaani mtu akinywa ile ni lazima afunge kwanza kamba kwenye suruali, maana inapitiliza. Lakini kwa jinsi shetani alivyokukamata unabugia. Usijue unaharibu hekalu la Mungu. Hiyo ndiyo hali ulio nayo. Na ndipo baada ya kanisa kuondoka, hali itakapokuwa mbaya, anakumbuka kuanzia sasa chakula duniani ni shida. Kama unasikiliza vyombo vya habari wanasema kuna upungufu wa vyakula. Hata hapa Tanzania mwaka huu hola. Na kule ambako walikuwa na supply ngano kuna vita.
Dunia inaanza kuingia kwenye dhiki ya chakula. Vyakula vitapanda bei. Maisha yanayokuja sio rafiki, na kama huna Mungu hutaweza. Ni heri ujiandae ili Mwokozi atakapokuja uwe mtu wa kwenda kumlaki, usiwe mtu utakayeachwa, maana utalia na kuomboleza, maana hali ni mbaya. Na wakati huo kumbuka, kuna magodauni yamejengwa toka miaka mingi. Umeshinda na njaa, umelala na njaa. Ninasoma katika Biblia, kuna wakati Israeli wa mama fulani walipita mahali pabaya, njaa ilikuwa kubwa, mama wakapatana, leo tumtokose mtoto wako tumle. Wakamla. Wakati huo kanisa limeondoka. Dhiki itakapokuwa imeanza, watu watakula watoto. Ndipo atakapotokea muhuni mmoja ambaye anaitwa na mpinga Kristo. Yeye ndiye atakayetangaza ya kwamba kuanzia sasa dunia tulia, tunaleta mfumo mmoja mpya mzuri, yaani sheria moja duniani, serikali moja duniani, fedha yani single coin, fedha au sarafu ya namna moja. Na hii mifumo umeiona inaanza kufanyiwa kazi. Wale wenzangu wanaoshinda kwenye mitandao, ndio maana kuna majaribio ya vitu kama Bitcoin na vinginevyo. Ni majaribio ya kufanya pesa duniani ziwe za aina moja. Nilikwambia jana, watataka dini iwe moja, watakayoamua tunaabudu hivi, ili alete faraja, akiwadanganya akisema ya kwamba basi tufanye hivi, hali itakuwa ni mbaya. Lakini wewe ambaye ulikuwa umehubiriwa ukaelewa, utajua nilishaachwa. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni mimi kugangamala, hali itakuwa ni mbaya. Dunia itaambiwa tulieni sasa, ndipo itakapoletwa mfumo. Na mfumo huu ili uweze kupata mahitaji yako. Sisi tunakumbuka zamani, baada ya vita vya Uganda, ulikuwa ukitaka kununua lazima upate kibali. Unaandikiwa kibali ndio ukanunue. Lakini wakati huo haitakuwa kuandikiwa kibali. Wakati huo watu wataenda kujisajili. Kutakuwepo na vituo kama mnavyojisajili kwenye simu. Kwa hiyo utaenda kwenye kituo kile, utasema mimi ninamtaka huyu kiongozi wa sasa. Maana ukimkataa wanakata kichwa chako, wanakata pua, wanakata masikio. Itakuwa hali mbaya. Kwa hiyo ndipo utakapowekewa alama katika paji lako la uso, au utawekewa katika bega la kuume. Na hicho kitu utakachowekewa ni namba, yani ni namba, Radio Frequency Identification Number, ambayo itakuwa na namba 666. Ndipo pale tuliposoma. Wakati huo waliookoka wanauliza tu, Malaika Gabriel, hebu wewe ndo mtu wa habari, mtu wa IT, Information Technology, TEHAMA, tuonyeshe Tanzania. Labda atabonyeza, sijui. Maana Biblia inasema wakati uliokubalika ndio sasa. Huu ndio wakati wa kutengeneza maisha yako. Kanisa likishaondoka, dhiki kuu inaanza. Ndio maana vijana wameimba, basi imani ni kuwa na hakika. Sasa wewe una uhakika Yesu akija utaenda? Imani yako iko wapi basi? Maana sasa hivi ndio maana watu wanakimbilia kwenye injili za rejareja. Njoo utajirike, njoo ununue V8, V8 uombee upate V8. Umedanganywa vya kutosha. Mpaka sasa una dhiki, hata kulala hulali japo unazo fedha. Umedanganywa vya kutosha. Hata familia yako wameshakorofishana. Maana mtoto wako yule alipofariki alikufa kifo cha ajabu, mpaka leo watu hawakielewi. Biblia inasema itamfaa nini mtu kupata ulimwengu mzima kama ataipoteza nafsi yake? Kama huna Yesu ni hasara.
Maana hapa duniani sisi ni wapitaji. Pamoja na kwamba tunamsubiri Yesu Kristo wakati wote kutokea, lakini bado unyakuo wa moja moja unatokea. Ndio maana kunatokea watu wanakufa. Ukifa leo katika hali ulio nayo itakuwaje? Itakuwa ni huzuni, maana utakuwa umezikosa mbingu. Hey! Yesu yu karibu mno kurudi kuja kulichukua kanisa lake, na staili ya maisha yake ndiyo hiyo. Unajiona jinsi unavyoishi. Ulikuwa unaaminika, lakini sasa hivi anasema jamaa anakuja. Mtu wa kupiga saundi anakuja. Kumbe wewe umegeuka ni mpiga saundi. Jioni ya leo mrudie Mungu, maana dunia hii unayoiona imekwisha. Ndio maana sasa hivi kama vita hivi vya Ukraine, Mrusi sasa hivi anasema mkibisha napiga nyuklia. Na nyuklia ikipigwa, ile mionzi yake, yani zile radiations, kuna kitu anaita half life. Half life ya katone kadogo ka nyuklia ni miaka 250 ndo kanaisha. Ndio maana lile bomu lililopigwa Hiroshima, Japani na Nagasaki, mpaka leo unaweza ukashangaa mtoto anazaliwa ana jicho kubwa moja liko hapa, au anazaliwa ana mkia, au anazaliwa ni bado madhara ya nyuklia. Na wakati huo yalipigwa mabomu matatu tu. Wakati mwingine tunapigizana kelele tukifikiri kwamba labda mtu fulani akiwa kiongozi ndio dunia itakuwa salama. Usalama haupo. Usalama uliopo ni mdogo tu, kwamba tusiibiane, kwamba tusiuane ovyo, lakini dunia itakwisha, itaangamia wakati wowote. Na ndipo vita hiyo itakapoendelea, na ndipo atakaposema sasa tunaenda kumaliza taifa takatifu la Mungu Israeli. Kwa hiyo dunia nzima yale makundi sasa yatageuka kupigana na nchi moja tu, nchi kadogo Israeli. Ndipo watakapoendelea kupigana, ndipo vita itakapokuwa imekamata, ndipo vita itakapokuwa imeumana, watu wakirushiana mabomu. Ukisoma kwenye Biblia katika kitabu cha Ufunuo unaambiwa kikamiminwa kitasa katika mto Yufrati. Yaani kuna mabomu ya kukausha, litapigwa pale, patatengenezeka nchi kavu, magari na vifaru yatapita kwa ajili ya vita hiyo kuu ambayo inajulikana kama Armageddon. Maana ndiyo vita ya mwisho ya kumaliza dunia. Na wakati huo sasa watapambana wakitaka waimalize Israeli. Wakati wamekusanyana kwa ajili ya kwenda kuimaliza Israeli, Israeli watapigana. Lakini kumbuka mpaka sasa Israeli sehemu kubwa hawajamwamini Yesu. Wanajua Yesu ni mwana wa Yusufu yule seremala, hawajajua ndiyo Masihi, bado wanamkataa. Ndio maana bado wana dini yao ya Judaism, wana dini yao ya Kiyahudi. Ndio maana wakisali wao na wakuta wanafanya namna hii, wale marabai, yani marabi wale. Lakini wakati huo ndipo watakapoona kweli sasa tulikuwa tumemkataa Masihi. Ndipo watakapogundua kwamba kweli tumekosea na tumefanya makosa, kusahihisha ni vigumu. Vita itakuwa imeumana, hali ni mbaya. Ukiangalia namna hiyo unaona kombora jingine linapita namna hii. Ukiangalia namna hii, ndio maana Yohana wakati ule wanafunuliwa alikuwa hawajajua kuna makombora yatakayokuwa yanasafiri, lakini anasema mbingu zikawa nyekundu, hali itakuwa ni mbaya. Wakati ule wakiwa bado wanaendelea na ile vita, ndipo ghafla watakaposhangaa pale katikati ya mlima wa Mizeituni, maana kuna ufa mpaka leo, ndipo atakapokuja Masihi Yesu Kristo. Sasa hiyo ndio inaitwa kurudi mara ya pili, maana ile ni